Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ninasema asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu aliye tayari kuhudumia wanangu hawa katika hekima, maarifa na neno la mafunuo kwa ajili ya jina lako. Ninakushukuru Mungu wangu, na mimi ninapungua, ninasema Mungu wangu kaongezeke, na wale malaika wako uliowaweka kwa ajili ya siku ya leo, acha wakatuhudumie zaidi ya akili zetu, zaidi ya ufahamu wetu, zaidi ya utashi wetu, katika jina la Yesu. Acha na ile maana yako iliyofichwa ikawekwe wazi katika roho zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu kwa ajili ya ujumbe huu ambao tulianza nao tangu siku ya kwanza na leo ni siku yetu ya tatu. Nasema Mungu katuhudumie katika namna yako, na ujumbe ninaubariki kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Kichwa cha ujumbe wangu kuanzia siku ya kwanza ni spiritual systems, ni mifumo ya kiroho. Na nikasema hizi spiritual systems kulingana na Roho Mtakatifu tutaenda kutazama mifumo 14 ya kiroho. Na wakati uliopita tulikuwa tumetazama mfumo wa kwanza. Mfumo wa kwanza ambao mambo makuu huletwa na Mungu katika namna mbili. Tuliangalia namna ya kuvunjika vunjika, lakini pia namna ya wakati ulio mbaya zaidi. Nikasema katika wakati ulio mbaya zaidi ndio wakati mara zote ambao Mungu hutumia katika kuleta jibu. Kwa hiyo Mungu hutumia wakati ulio mbaya zaidi. Lakini pia kuna wakati Mungu hujibu kwa mtu mpaka mvunje vunje. Kama hajamvunja hawezi kujibu, ni mpaka mvunje. Tukaangalia baadhi ya mifano, tukasema nazi, ukienda kununua nazi hauwezi leo ukachukua let's say labda nazi tatu au nazi mbili, wamama mkawa mnapika alafu mkaziosha tu vile vile nazi, hamkuzipasua, mkapika tu vile vile. Nikasema hata wale wanaokula watashangaa hiki chakula ni chakula cha aina gani? Ila ili nazi itumike ni lazima ipasuliwe, ipasuliwe, ipasuliwe. Ikipasuliwa ndani ndio tunakutana na kile kilichotufanya sisi tuinunue ile nazi. Okay. Kuna mambo ili Mungu afanye ni lazima atuvunje. Kwa nini? Kwa sababu ukuu wetu hauko nje, ukuu wetu uko ndani. Ni lazima atuvunje vunje ili ule ukuu ulio ndani uchomoke. So nikasema ni lazima ukubali kuvunjwa. Unapoona unapitia mazingira ya kuvunjwa, usikate tamaa. Mazingira ya kuvunjwa yapo kwa ajili ya kuutoa ule ukuu uliojificha ndani yako. Tukaangalia case study ya Yusufu. Yusufu ili Mungu amfanye awe waziri mkuu, Mungu aliye hai alimvunja Yusufu. Alimvunja Yusufu kwa namna gani? Alimvunja Yusufu kwa namna ya kusababisha kile alichokitegemea kisiwe. Kwa nini? Kwa sababu Yusufu alikuwa anawapenda sana ndugu zake. Kwa hiyo Yusufu aligeukwa na ndugu zake, na wakati ambao ndugu alimgeuka hakukuwa na mwingine ambaye angeweza kumsaidia Yusufu. Kwa hiyo tunasema kile alichokuwa anakitegemea Yusufu kilipigwa. Sio tu kilipigwa, hapana, kilivunjwa. Kwa hiyo Yusufu alikosa miguu ya kusimama, alikosa cha kusimamia, maana hata wale aliowapenda walimgeuka. Okay, tukaenda mbele zaidi, nikasema kwamba ndoto haiwezi kutimia. Hatuwezi tukasema ndoto inatimia yenyewe. Nikasema kwamba kila ndoto inayootwa na mtu inatimizwa. Ndoto inamsubiri wa kutimiza. Na nikasema anayetimiza si mwingine, ni Mungu aliye hai. Sasa huyu Mungu aliye hai kama akishajua mbele kuna nini, Kama akishatambua mbele kuna nini, kama akishaelewa mbele yako kuna mazingira gani, kama akishaelewa mbele yako kuna ukuu gani, kama akishaelewa ni kubariki kwa namna gani, kama akishaelewa ni kufanikishe kwa namna gani, huwa anaangalia hiki nilichokiona kwa huyu mtu kinatoka ndani au nje. Mungu akiona ukuu wako kama uko nje, hana haja ya kukuvunja, hana haja ya kukuumiza, hana haja ya kukudestroy. Lakini akishajua ukuu wako uko ndani, ni lazima Mungu akuumize. Nikasema asilimia kubwa ya mambo mengi wanayokutana nayo watoto wa Mungu si shetani anayafanya, asilimia kubwa inakuwa ni Mungu anafanya. Kwa nini? Kwa sababu mambo ya watu wengi ili wapokee, njia au formula ya kupokea imewekwa kupitia maumivu. Ndio maana Yesu watu wote walikiri kwamba huyu ni mfalme wa falme kupitia maumivu. Why? Biblia inasema alipokuwa ameangikwa msalabani, kikaandaliwa kibao, na ile kibao tunasema ile ndio anwani, tunasema address, spiritual address, address, address. Waliandika kitu, waliandika huyu ni mfalme wa wafalme. Amen. Wakabandika juu ya kile kibao. Wakati wamebandika kwenye kile kibao, kila aliyepita aliweza kusoma huyu ni mfalme. Kwa hata lile jina la kifalme liliweza kuwekwa wakati wa maumivu. Akiwa kwenye wakati wa raha, jina alikuwepo. Yesu ndo akawa anasema mwenyewe. Kwa wakati mzuri jina alikuwepo. Waliokuwa wanatambua ni wachache, wengi hawakusadiki. Lakini wakati wa maumivu tukaona wengi waliweza kusadiki. Sasa tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba Yesu alichukua ufalme kupitia maumivu. Yaani njia ya Yesu kuwa mfalme ni kupitia maumivu. Yaani njia ya Yesu kuwa Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu ni kupitia maumivu. Je, njia ya Yesu kupewa jina lipitalo majina yote, jina la Kristo Yesu, ni kupitia maumivu. So kama Yesu alipitia maumivu na sisi tunasema ni wa Yesu, yani wa Kristo, maana yake sometime kuna yale ya kwetu ili tuyapokee ni lazima tuyapokee kwa njia ya maumivu. Sasa unapoona kuna maumivu unayopitia, usiogope. Never give up. Nikatoa mfano wa mama mjamzito. Nikasema mama mjamzito anapoenda kujifungua, wakati wa kujifungua atuone akijifungua akiwa anakunywa soda ya baridi. Amen. Atuoni. Tunamwona akiwa kwenye mazingira fulani ambao muda mwingine tunasema hey, ni wewe mpendo ulikuwa unanena rapa sakata yama, ndio wewe, ndio wewe. Amen. Kwa sababu unakuwa sio wakati rafiki tena, unakuwa ni wakati mbaya, anapitia kipindi kibaya. Lakini kwenye ule ule wakati wa maumivu tutasikia sauti ya mtoto. Kwa kuna mengine ili tuyapokee, tunayapokea kwa njia ya maumivu. Why? Hii ndio formula ambayo Mungu ameiweka kwetu. Tunaendelea na mfumo wa pili. Mfumo wa pili unaitwa mfumo wa mbingu kupitisha mambo ya kimbingu kupitia watu. Mfumo wa pili. Kichwa cha ujumbe wangu ni spiritual systems, yani mifumo ya kiroho. Na hapa tunaenda kudiscuss au tunaenda kutazama mifumo 14 ya kiroho. Katikati ya mifumo 14 ya kiroho, mfumo wa pili unaitwa mfumo wa mbingu kupitisha mambo ya kimbingu. Utaandika baraka. Hebu andika mfumo wa kimbingu kupitisha mambo ya kimbingu, utaweka mabano ndani, utaandika baraka kupitia watu. Mfumo wa mbingu kupitisha mambo ya kimbingu, utaweka mabano, andika baraka kupitia watu. Kwa tafsiri nyepesi tunaweza tukasema mfumo wa mbingu kupitisha baraka kupitia watu. Aidha tunaweza tukasema mfumo wa mbingu kupitisha mambo ya kimbingu kupitia watu. That's why umeweka mabano, yani mfumo wa mbingu kupitisha mambo ya kimbingu bracket baraka kupitia watu. Watoto wengi wa Mungu wanachoelewa wao ni kujua Mungu anajibu moja kwa moja.
Lakini Mungu hajawahi kujibu moja kwa moja. Akijibu moja kwa moja ni kwa vile tu ametaka, lakini kwa asilimia nyingi katika mfumo au mifumo ya kiroho, katika upande wa Mungu kutoa baraka, Mungu hatoi baraka kutoka mbinguni kwa mtu. Mungu anatoa baraka kupitia mtu kwa mtu. Kadri siku zinavyozidi kwenda, ndivyo tunavyopata watu ambao wameacha huu mfumo wa kuelewa kwamba Mungu anatoa baraka kupitia watu, wanaingia kwenye mfumo wa kujua Mungu anatoa baraka kwa sababu wao wameomba. Kwa hiyo ni baraka moja kwa moja, moja kwa moja. Wapite mbele watu watatu, watu watatu, watu watatu wapite mbele. Mtu mmoja aje na hela tu ya kawaida, hela yoyote tu ya kawaida, kama unayopita mbele. Okay, anayo, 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 anayo. Watu watatu, watu watatu, watu watatu. Okay, amen. Bwana Yesu, ninawabariki wanangu hao waliokubali kwa mifano. Ninawabariki na ninawainua sana kiroho na kimwili katika jina la Yesu. Okay, sasa hebu tufanye, huyu anaitwa Margaret, huyu anaitwa Joyce, huyu anaitwa Paul. Amen. Sasa Margaret ndo awe mwombaji. Unanielewa vizuri? Unamwomba Mungu. Kwa nani? Mungu. Unamwomba nani? Mungu. Kwa Margaret kazi yake ni kumgeukia Mungu. Let's say wewe ni Mungu, ayamgeukie Mungu. Okay, huyu ni Mungu. Unanielewa vizuri? Afu shika hii. Okay. Margaret, omba baraka kwa Mungu. Paza sauti watoto wote wa Mungu wasikie.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba unibariki Bwana niweze kupata fedha. Ninahitaji baraka ya fedha kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaomba unipatie.
Amen. Let's say umeshamaliza kuomba. Ukishaomba usitegemee Mungu atachukua hela atampa. Haipo hivyo. Unanielewa watoto wa Mungu? Anachokifanya Mungu anatazama duniani. Emsema Mungu anatazama duniani.
Mungu anatazama duniani.
Kwa Mungu anatazama duniani. Anaanza kuangalia ni nani mwenye baraka ya huyu. Akishamuona huyu, anachokifanya Mungu anamchukua huyu anamleta kwa huyu. Aya, mchukue huyu mlete kwa huyu. Chap chap, changamka. Mchukue mlete kwa huyu. Waunganishe, yes. Waweke huyu waunganishe. Kimwili kabisa. Ehe. Huyu aliomba kiroho. Yaani Margaret aliomba kwa Mungu kiroho. Lakini Mungu anapoileta ile baraka au anapoleta lile jibu, aleti kiroho, analeta kimwili. Mara zote tunajua Mungu waga anajibugi kiroho, lakini Mungu pia anajibu kimwili. Lazima uelewe. Wewe utaomba kiroho, lakini jibu lako linakuja kimwili 100%. Lakini mara nyingi akili zetu tumeziweka kwenye ukiroho zaidi. Unajua walokole wengi ni warohoni sana. Walokole wengi ni warohoni sana. Na watu wasema ukitaka kufanya mipango mikubwa usimshirikishe mlokole. Maana anaweza kwamba hey, utafikia haya kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walokole wengi ni wa kiroho, raba sakata ni nyingi sana, ni wa kiroho, lakini kuna mambo wanafeli. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo watoto wa Mungu wengi wanafeli ni kwamba wanajua Mungu anajibugi kiroho. Hiyo notion ninaitoa kwako kwa jina la Yesu. Mungu anajibu kimwili kabisa. Kwa hiyo huyu amemwomba Mungu kiroho, Baba, ninaomba unibariki, nibariki kiuchumi, nibariki kinini. Anaomba, let's say anaomba baraka kwa Mungu. Mungu anatazama duniani, ni yupi mwenye baraka ya huyu? Ni yupi mwenye baraka ya huyu? Mungu akishatazama duniani anamkutanisha yule mwenye baraka yake na huyu.
Sasa wanakutana kimwili, kimwili kabisa, kwenye ulimwengu wa mwili, wanaonana, wanafahamiana kwenye ulimwengu wa mwili. Kumbe amekuja na baraka yako, na muda mwingine anapokuja na baraka yeye hajijui ya kwamba mimi nimekuja na baraka yako, hajitambui, hajielewi. Yeye anaingia ndani ya maisha yako, lakini ameingia, kumbe ameingia na baraka zako. Alafu na wewe ambaye unamwomba Mungu, akili yako unajua Mungu atajibu kiroho. Haya, ya. Mungu hajibugi kiroho, Mungu anajibu kimwili. Tunasema baada ya kuomba, be sensitive na watu hata utakaokutana nao kuanzia hapo. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo huyu kaomba Mungu kiroho, lakini Mungu anachokifanya anamletea mtu kimwili. Yaani anamchagua aliyebeba baraka yake kimwili kabisa, wanafahamiana. Wakishafahamiana, kuna siku tu huyu ile baraka aliyobeba kwa huyu ataiweka. Akishaiweka basi hapo kazi ya mtu haipo tena. Hapo ndio unashangaa kuna mtu alikuwa baraka kwangu, alafu baadaye kila mtu akaendelea na maisha yake. Alikuwa baraka ndani ya maisha yangu, alipokuja kwa ule wakati nilimfurahia, roho yangu ilifurahi. Kumbe alikuja kwenye wakati ambao hakuna ambaye angeweza kuleta baraka yako ila yeye. Na alipomaliza kuleta baraka yako ni lazima aondoke, lazima uruhusu watu waondoke pia, ili wengine wale waliobeba baraka zako waingie wapate nafasi.
Amen. Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Kwa hiyo unamwomba Mungu kiroho, lakini Mungu anatumia mfumo wa kimwili, anachagua mtu kabisa, yupi amebeba hilo jibu lako ndo analileta. Umeelewa? Kwa hiyo huyu mwanangu ndo atampatia, ayampatie. Akimpatia ndo huyu atasema Bwana akanitendea. Tena muda mwingine hata hajui kama Bwana kanitendea, anajua tu imetokea, labda imetokea tu kama kesi iliyotokea tokea. Amen. Akiwa yuko alone atajua Mungu amefanya. Lakini asipokuwa makini atarudi tena, Mungu nitendee, Mungu nifanyie. Hapana. Maana yake ni lazima mkamate huyu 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 aliyeanza kufanya jambo. Yoyote aliyewahi kuanza kufanya jambo ambalo linaendana na lile lile kumwomba Mungu, mkamate. Ay.
Amen.
Sisi tunarudiki kwa Mungu. Mungu tunaomba tutendee tena. You are not serious. Ulipoomba nikakuletea mtu, mtu wa baraka zako yuko ndani ya maisha yako, mkamate huyo huyo, ndo samaki wako azukae. Come on.
Amen.
Biblia inasema kwamba ilipofika majira ya asubuhi, amen, wanafunzi wakamwambia Bwana mkubwa, tunadaiwa kodi. Amen. Yesu akasema hivi, nenda baharini, kuna samaki wa kwanza anaitwa samaki azukae. Utamkamata huyo samaki, utaweka mkono kwenye kinywa chake, utatoa. Kumchomoa mtu hela ni wewe.
Amen.
Kuchomoa baraka zako kwa mtu ni wewe, sio Mungu. Ay. Mungu akikuletea mtu aliyebeba baraka zako, ni wewe ndo akuzichota, si Mungu. Kama ni baraka yoyote ile, kama ni ya kiuchumi, kama ni ya kimipango, kama ni ya kimaono, ni wewe ndo unachota, unajipakulia.
Amen.
Akamwambia hivi, kamata, chukua hela. Sio Yesu, yani sio mkamata samaki afu Yesu ndo akamtoa. Yani kamkamata yeye amtoe yeye. Mungu anapokuconnect na mtu usiingie tena maombi, Bwana mfanye wewe. Hapana, ni wewe sasa unamcontrol rohoni, unamwendesha rohoni.
Amen.
Hebu sema nitawaendesha kwa jina la Yesu. Sema nitawaendesha kwa jina la Yesu.
Endesha kwa jina.
Amen. Waweza kurudi.
Amen.
Ya poa. Bwana apewe sifa. Amen. Inaonekana kuna neema za fedha kwenu na mimi nimeziachilia kwa jina la Yesu. Okay, sasa kuna vitu tunavifanya tunakuwa kama watoto wachanga roho. Yaani kuna wakati Mungu akitutazama anasema huyu mwanangu huyu ana matatizo gani? Baba nipatie baraka. Baraka mwanangu unaiomba kiroho, lakini baraka ile inapokuja kutokea kwenye ulimwengu wa mwili haiji kiroho, inakuja kimwili. Ikishakuja kimwili hauruhusi kurudi tena kwa Mungu, Baba nitendee. Hapana.
Maanake ukishaanza kuomba maombi ya baraka, kuwa makini, Mungu anakukutanisha na mtu gani au na watu gani. Haya. Hey! Mungu wangu akupe macho kwa jina la Yesu, uweze kuelewa hili ninalolieleza. Lazima ufahamu. Kwa hiyo Mungu nitendee, Mungu nifanyie, Mungu si hivi na hivi. Wakati unamwomba Mungu, Mungu mbinguni anachungulia duniani, ni nani kabeba baraka zake? Kwa sababu huu ni mfumo kabisa wa kimbingu. Lile jambo la kiroho unaloliomba halijibiwi kiroho, linajibiwa kimwili, kwa mmoja kuwa appointed katika ulimwengu wa mwili kukuletea la kwako. Na yule anayekuwa appointed katika ulimwengu wa mwili, yule anayechaguliwa, anakuwa hajitambui, anakuwa hajielewi ya kwamba mimi nimebeba baraka ya huyu. Hatambui lolote, hafahamu lolote. Yeye anajiona yeye kama nimefahamiana naye, kama nimejuana naye. Lakini mwenye akili rohoni tayari anaanza kusense, anajua huyu ni wa baraka zangu, huyu ameniletea la kwangu. Anaanza kusense. Amen. Ni mambo ambayo kanisa linatakiwa lijue, linatakiwa litambue. Sasa utakutana na watu wanaomba rohoni, afu anajua jibu lao liko rohoni. Utakesha sana. Lakini omba rohoni, tegemea jibu lako kwenye ulimwengu wa mwili, kwa mmoja kuwa appointed kukuletea baraka zako. Kwa wakati unaomba, jua tu kuna mmoja aliyekuwa appointed na Mungu kukuletea cha kwako. Kwa hiyo kuwa sensitive, usipitwe na wakati. Tunasema hivi, watu wanakuja kwa majira. Yaani kama vitu tunasema kuna majira na nyakati. Okay. Kuna majira na nyakati. Okay. Lakini pia watu wanakuja kwa majira. Kuna wengine wakija kwako majira yakipita wanapita na ya kwako. Hawakurudi tena. Maana tayari majira yamepita. Tunajuana kwa majira. Oh. Tunajuana kwa majira. Kuna kile cha kwako umekibeba, kuna ile baraka yako umeibeba, yule uliyojuana naye maana umemfikishia cha kwake. Sasa ni yeye mwenyewe kuwa sensitive, kuelewa nina kichomoaje cha kwangu hapa. Huo ni uelewa mwingine. Sasa yule wa baraka, yule ambaye mbingu zimemappoint kwa ajili ya kuleta lile jambo ambalo muombaji kaliomba, yule mtu, maana yake anamsubiri mtu mmoja tu aliyekuwa connected, anayejua elimu ya kuchomoa baraka kutoka kwa watu wa baraka. Bible inasema kwamba akamwambia Petro, nenda, kuna samaki azukaye, ukamkamata. Alafu ukifika sio niletee, ukifika mchomoe. Watu wanafeli kwenye kuchomoa baraka zao zilizo juu ya watu. Yaani Mungu anaweza akakuletea mtu, ila kuchomoa baraka zako juu yake usiwezi. Kuletewa mtu ni hatua ya kwanza. Kuchomoa baraka zako zilizo ndani yake ziwe kwako. Hey, kile alichofanyia, kile kilichomsababisha Mungu amlete kwako, zile baraka ziwe juu yako. Kuzichomoa, kuchomoa fedha zako, kuchomoa madili yako, kuchomoa fursa zako ambazo amezibeba yeye, kuzichomoa ukaziweka kwako, hiyo ni hatua nyingine. Lakini usipokuwa makini, unaweza ukashangaa Mungu kakuletea mtu kweli, afu ukarudi kwa Mungu, Baba ninaomba unitendee, Mungu ninaomba unifanyie. Mungu anasema you are not serious, nimeshakuletea mtu. Maanake sio hatua tena kuniomba mimi nifanye, ni hatua ya pili ya kujua unachomoaje baraka zako kutoka kwa huyo mtu wa baraka zako. Yeye hajijui, yeye hajifahamu, yeye hajitambui, maana amekuja tu. Amen, hajielewi kabisa, amekuja pasipo kujitambua. Maana yake alipofika kwako anangojea wewe umfungue kinywa, uchukue hela zako. Amen, uchukue fursa zako, uchukue madili yako. Anasema mwaka huu ni lazima tuchukue kwa jina la Yesu. Amen, ni lazima. Hey. Ni mfumo. Wengi wamepitwa na mifumo ya kimbingu, wengi wamepitwa na wakati, wamejaa Roho Mtakatifu rapa za yamaya ogoreba sayamaya. Baba nitendee, Baba nifanyie. Mungu anamconnect na mtu pale pale unapoomba, Mungu anakuunganisha na mtu.
Aliyebeba baraka zako ili aachilie baraka zako. Na zile baraka zimekaa. Hebu mtazame jirani yako, mwambie baraka zimekaa kwenye kinywa. Mwambie baraka zimekaa kwenye kinywa. Ehe. Baraka zimekaa kwenye kinywa, tafsiri yake ni baraka zimefichwa kwa mtu. Baraka ikikaa kwenye kinywa kwa mtu wa nje hawezi kuona, ni mpaka afungue kinywa. Kwa tafsiri yake ni kwamba Yesu alipomwambia Petro kamshike samaki azukae mfungue kinywa, maana yake yule samaki azukae kabla ya kufunguliwa kinywa chake, yule samaki azukae alikuwa aonekani kama ndani yake amebeba hela. Yaani ulikuwa ukimwona yule samaki azukae unaona tu kuna mdomo, lakini huwezi kuona hela. Ile hela ilionekana baada ya Petro kufungua mdomo. Kwa hiyo tunaposema kwenye kufungua baraka zako, kufungua au kuchukua vile vya kwako, maana yake mtu anakuwa yupo connected rohoni kwa ajili ya kufichua baraka zake zote zilizojificha ndani ya mtu.
Amen.
Haijalishi zimejificha wapi, mtu mwenyewe tu atajisikia raha kuachilia fedha kwako, atajisikia raha kuachilia fursa kwako, atajisikia raha kufanya makubwa ndani ya maisha yako, atajisikia raha kufanya maendeleo. Ayayayayaya. Nasema ni lazima tuwateke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ndio maana Biblia inasema hivi, wakati siku ile Musa anataka kuondoka Misri, kuna jambo lilifanyika. Mungu akasema hivi, mmewateka hao watu, nendeni mkachukue chochote mnachotaka kuchukua kwao. Kwa hiyo nilikuwa ni wewe tu unaangalia huyu mtu ana nini, ana dhahabu. Ukimwambia nipe dhahabu anakupa. Ukimwambia nipe gari anakupa. Ukimwambia nipe wanyama anajisikia tu kutoa. Nasema kila aliye baraka wako akajisikie kutoa zile baraka alizozibeba ndani ya maisha yako. Hebu sema ni lazima wajisikie kwa jina la Yesu. Watoto wa Mungu wanaishi maisha sio yao kwa sababu hawajui kutumia watu wao wa baraka. Tusome katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 27:30. Arabo simanda ribo sayabosa. Arebo zepreriba sama korabo seketia. Randozia madora zayama orabo sayamaya. Mstari wa 30. Bible inasema ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake. Twende tena katika ule mstari wa 34 na 35. 34 na 35. Biblia inasema Esau aliposikia maneno ya baba yake, maneno ya babaye, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Akamwambia babaye, nibariki na mimi nami e baba yangu. 35. Akasema, nduguyo amechukua kwa ila, akachukua mbaraka wako. Tuanzie mstari wa 30. Mstari wa 30 inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo Yakobo alichukua baraka kwa baba. Okay, unaweza ukajiuliza baraka ni nini? Baraka ni maneno. Baraka si kingine, baraka ni maneno. Tunaposema kwamba Yakobo alibarikiwa, Yakobo maana yake hakuchukua kingine alichochukua. Yakobo alichukua maneno. Isaka akasimama akambariki, akatoa maneno kwa Yakobo. Alipotoa maneno kwa Yakobo, Bible inasema kwamba katika ule mstari wa 34 inasema kwamba Esau akaja akamwambia, ni mimi baba. Akamwambia, hapana, nimeshambariki huyo nduguye. Maana yake Yakobo alipewa maneno, Esau hakupewa maneno. Biblia inasema kwenye mstari wa 34, Esau akalia kilio cha uchungu sana. Yaani halii kwa sababu Yakobo amepewa labda nyumba, Yakobo amepewa magari, Yakobo amepewa mifugo, ali kwa sababu hiyo analia kwa sababu Yakobo amepewa maneno. Ali nje kingine, alichokuwa analilia ni maneno. Ayayayayayayaya. Mtazame jirani yako, mwambie baraka ni maneno. Mwambie baraka ni maneno. Mwambie baraka ni maneno. Mwambie Yakobo alichukua maneno na Esau alilia kwa sababu ya kukosa maneno. Kwa hiyo baba alisimama kumbariki Esau, I mean Yakobo. Ile baraka ilivyoenda kwa Yakobo, maana yake yale maneno yakaenda akabadilisha mfumo mzima wa Yakobo. Esau akalia kilio cha uchungu. Tunasema Esau akulia kwa sababu Yakobo alipewa mahela. No, baba yake hakumpa hata shilingi. Baba yake hakumpa hata shilingi. Baba yake hakumpa chochote. Biblia inasema baba yake akambariki, maana yake baba yake akatoa maneno. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba Esau alilia kilio cha uchungu kwa kukosa baraka, tunasema kwamba Esau alilia kilio cha uchungu kwa kukosa maneno. Biblia inasema kwamba walipotoka hapo ukatokea mtafaruku mkubwa kati ya Yakobo na Esau. Esau akataka amuue Yakobo. Mama yake alipojua hiyo taarifa akampa Yakobo taarifa. Yakobo ilibidi akimbie kwa Labani, akaenda huko, nyumba akaiacha kwa Esau, mifugo akaacha kwa Esau, kiwanja akaacha kwa Esau, utajiri wa Isaka akauacha kwa Esau, lakini aliondoka na maneno ya baba yake kule kule kwa Labani. Amen. Bible anasema kwamba alipofika kule kule, Mungu wa Israeli aliweza kumuinua, Mungu wa Israeli aliweza kumbariki, Mungu wa Israeli aliweza kumfanikisha. Akaondoka na wanyama, lakini Bible inasema Yakobo alikuwa na wanyama wengi sana. Rapazaya badoke ribazaya. Baraka inatajirisha. Baraka inatajirisha. Akaondoka na nyumba. Hakuondoka na wanyama. Hakuondoka na chochote. Aliondoka na maneno ya baba, maana baraka ni maneno. So aliondoka na maneno, na mimi naachilia maneno juu yako ukaondoke nayo yakatajirishe kwa jina la Yesu. Hebu sema lazima nitajirike, maana baraka inatajirisha. Yes. Sasa maisha ya Yakobo yalikuwa anamsubiri mtu mmoja tu ambaye alikuwa ni Isaka. Mmoja tu ambaye alikuwa ni nani? Ni Isaka. Yakobo aliweza kucheza na majira. Kwa hiyo Yakobo alielewa kabisa, huyu ni kweli baba, lakini huyu sio tu baba yangu, huyu amebeba baraka yangu. Ni lazima niondoke na baraka yangu. Watu wanagombaniana maneno. Tazama jirani yako, mwambie jirani, unaweza kugombaniana maneno? Wanagombaniana tu maneno, maana baraka ni maneno. Wanagombaniana tu maneno. Lakini kuna wengine wanajua baraka kumbariki mtu labda umpe hela 50,000, 60,000, 100,000, 500,000, milioni, au nyumba, au kiwanja, au magari, au vitu kadhaa kadhaa. Ndio wajua hii kweli amenibariki. Baraka ni maneno. Maneno yanayoweza kuzaa zaidi mwenye nyumba, zaidi ya yule mwenye nyumba, zaidi ya yule mwenye biashara, zaidi ya yule mwenye vitu vikubwa. Maneno yanao uwezo Ya kujikopi na yakajipesti kwenye magari ukawa na magari. Maneno yanayo uwezo ya kujikopi yakajipesti kwenye fedha ukawa una fedha. Maneno yanayo uwezo yakajikopi yakajipesti kwenye afya ukawa na afya. Naachilia maneno juu yako kwa jina la Yesu. Sema baraka inatajirisha. Waweza kusimama, sema kwa jina la Yesu, ninajiunganisha na baraka zangu. Najiunganisha na baraka zangu, maana baraka inatajirisha. Hebu jiunganishe na baraka, jiunganishe na baraka, jiunganishe na baraka, jiunganishe na baraka. Raba shaka rabo sheke ribazo raba baba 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 repo zeke ribasaya karaba shaka rabo sheketi karamando zeketi karamaya. Sema kwa jina la Yesu. Amen. Okay, sikia. Kama Yakobo aliondoka na maneno yale yale, maneno yakasababisha yatokee baraka, maneno yakasababisha yatokee mafanikio, maneno yakasababisha yatokee mambo makubwa. Wewe unadhani hakuna maneno mengine yakitamkwa kwako yanaweza yakasababisha mabaya? Haudhani kitu hiko? Yaani kama alitamkiwa tu maneno na mtu analia kwa ajili ya maneno, basi maneno ni muhimu. Kama maneno yaliweza kusababisha kitu fulani kwa Yakobo, utajiri wa Yakobo sosi ni maneno. Kama maneno yaliweza kusababisha kitu kile mpaka malaika wa Bwana akamtokea Yakobo, kwa sababu baba alishatamka maneno. Hey, sema kwa jina la Yesu, kila maneno mabaya niliyowahi kutamkiwa leo ninayafuta, leo ninayafuta, ninajitenganisha nayo kwa jina la Yesu. Maneno mabaya hayatashika hatima yangu, maneno mabaya hayatashika maisha yangu, maneno mabaya hayatashika njia zangu, hayatashika uchumi wangu, hayatashika familia yangu. Hakuna laana yoyote itakayosimama kunikamata. Sema hakuna. Prayer, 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 prayer. Rabazaka ramando zeke ribazaya. Rapazaya basaya. Marabo shaparabo zakaраmandozi. Karaba zakatarabo zakaramaya. Sema amen, amen, amen. Waweza kukaa chini. Biblia inasema kwamba katika kile kitabu kwamba Yakobo alibarikiwa, Esau kubarikiwa. Alafu tunaona Esau analia eti kwa sababu Yakobo alibarikiwa. Tunasema hivi, baraka ni nini? Baraka ni maneno. Kwa hiyo kwa nini Esau alikuwa analia? Esau alikuwa analia kwa sababu ya kutamkiwa maneno. So kilichomsababisha Esau alie ni kwa sababu alikosa maneno. Lazima ujifunze kupata maneno kutoka kwa Baba. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, jifunze kupata maneno kutoka kwa Baba. Lakini kitu kingine cha kushangaza, huyu Isaka hakubariki alipokuwa na njaa. Akasema nitafuteni chakula nile nishibe, roho yangu ifurahi. Baraka inatoka kwa mtu aliyefurahi. Jua kumfurahisha baba yako kwa jina la Yesu. Okay. Tusome katika hiki kitabu cha Yohana 5:5-9. Yohana 5:5-9. Rabo shaka rabo seketia. Yohana 5:5-9. Kwa hiyo baada ya kuomba kiroho, jibu lako haliji kiroho, jibu lako linakuja kimwili. Jambo la kwanza. Jambo la pili, jibu linaletwa na mtu ambaye amekuwa appointed. Kwa hiyo heshimu watu, usipuuzie watu. Kuna watu wengine sasa hivi ukiwaona unaona kabisa hawa hawawezi kufanya lolote ndani ya maisha yangu. Lakini mtu asiyeweza kufanya lolote ndani ya maisha yako, Mungu amemweka akiba kwa ajili ya wakati ule ambapo utakosa mtu wa kufanya lolote ndani ya maisha yako, ili yeye aje afanye. Usipuuze watu, heshimu watu. Baada ya kuomba, heshimu watu. Kwa hiyo majibu yanaletwa na watu. Wewe unaomba kiroho, ila Mungu anajibu kimwili, anamchagua aliyebeba iko ambacho unakiomba. Kila ombi ulilowahi kuliomba mbele za Mungu lina mtu wake. Yaani kila ombi ulilowahi kuliomba mbele za Mungu, Mungu nitendee, kila ombi linamsubiri mtu tu aje kuleta au aje kufanya iko unachokitaka. Heshimu watu. Sasa wale watu walioingia ndani ya maisha yako, ukiona wanaanza kufanya vile ambavyo ulikuwa unataka, au wanaanza kufanya vile ambavyo ulikuwa ulishawahi kuomba, au unaona wanafanya vile ambavyo unatamani, au unaanza kuona kuna kanamna fulani hivi kama kanaanza kufanyika kwangu, kama vile ambavyo niliwahi kuombaga kwa Mungu. Usirudi kwa Mungu kuliomba ile ombi, Mungu kanitendea. Hapana, maana yake unamrudia huyo huyo mtu, maana huyo ndo ameshika baraka zako. Urudi kuomba tena kingine, unarudi kwa huyo huyo mtu. Sasa ni ufunuo wa kufunua baraka zilizojificha ndani yake ziwe kwako. Na haya ni mambo matatu utatumia. Jambo la kwanza linalosababisha baraka iliyoko kwa mtu ifunuke kwako, yaani mtu mwenyewe ajisikie kuileta kwako. Mtu wako wa baraka amekuja na anajisikia kuileta baraka yako kwako. Kuna mambo matatu. Jambo la kwanza ni kumtumia roho ya mashtaka. Kuna kitu kinaitwa roho ya mashtaka. Hii pia ukiona unamdai mtu afu anakusumbua sumbua, eti unamdai anakurusharusha, unamdai anafanyafanya hivi, unamtumia roho ya mashtaka. Roho ya mashtaka inaharakisha. Kuna mtu ajisikii kukuzungumzisha, kukusemesha, kuwasiliana na wewe, unatuma roho ya mashtaka. Kuna kitu kinaitwa roho ya mashtaka. Hiyo roho ya mashtaka unapoituma kwa mtu, inamfanya mtu ajisikie kile ulichokikosa kwamba yeye anaweza akakifanya on time. Kwa kama ulikuwa umekosa uchumi, umekosa baraka, umekosa amani, umekosa nini, na hiyo baraka iko kwake, unaposema ninamtumia roho ya mashtaka katika yeye awe jibu la hili ninaloliomba, ninalolitaka, inamsababisha kile ulichokosa kwake, anaona anao uwezo wa kukifanya mara elfu ndani ya maisha yako, na anakifanya on time. Kuna kitu hiko kinaitwa roho ya mashtaka, lakini walokole wengi waga watumiagi hiki kitu. Kwa tangu unapoona tayari Mungu amenikutanisha na mtu wangu wa baraka, sasa jinsi gani ya kuchukua baraka yake? Hiyo ndo hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kumweka kwenye njia zako. Biblia inasema kwamba watu wawili, amen, watu wawili watakapokusanyika duniani kwa ajili ya jina langu, mimi nipo, mimi nipo, mimi nitasikia. Yaani wawili, yani mtu huyu na mtu huyu wakakusanyika, Mungu anakuwepo. Watu, yaani mtu anaoweza kumshusha mtu. Kuna wakati ukiwa mwenyewe unaweza ukashindwa kumshusha mtu, lakini akija somebody hapo anamshusha mtu. Amen. Kwa hiyo mtu anao uwezo wa kumshusha Mungu. Kwanza ukajikuta uko mwenyewe ukashindwa kumshusha Mungu, lakini wewe ukaungana na mtu ukashangaa unamshusha Mungu. Why? Anasema watakapokusanyika duniani wawili wenu, tena watakapopatana, maana nia moja. Hauwezi ukapatana kama ampo kwenye njia moja. Sasa hatua ya pili ni nini? Hatua ya pili ni kumweka kwenye njia yako. Ukishajua ya kwamba huyu mtu huyu nimeomba Baba nitendee jambo hili, Mungu nifanyie, labda tu Mungu asikuletee mtu hapo, sawa, tunasema hauwezi ukazi apply, lakini ukaomba Baba nifanyie, Mungu nitendee jambo hili, na Roho Mtakatifu akakushuhudia yule mtu ni mtu wako wa baraka, huyu mtu Ni mtu wako amebeba hili jibu lako, hili ombi lako, analo yeye, anao uwezo wa kukutendea yeye. Mambo yako haya mawili ya kufanya. Jambo la kwanza, unamtumia roho ya mashtaka kama nilivyokuelekeza. Jambo la pili, unamweka kwenye njia zako. Watu wengi wa baraka wapo ndani ya maisha ya watu kwa sababu watu wa baraka walikuwa nje ya njia zao, hawakuwa ndani ya njia zao. Mtu wa baraka akiwa ndani ya njia zako, baraka iliyo ndani yake ataiweka kwako. Lakini mtu wa baraka zako akiwa nje ya njia zako, mmepishana njia, wewe una njia hii, yeye ana njia hii, baraka haiwezi ikawekwa kwako hata mara moja. Ile baraka iliyo ndani ya maisha yake ambayo Mungu ameamua hiyo ndio ikujie wewe, haiwezi kukukuta kama njia zikiwa tofauti. Namna nyepesi ni kusababisha njia yake, I mean njia yako wewe ndio yeye aifuate, sio wewe uifuate njia yake, yeye aifuate njia yako. Kitu cha tatu, kuna kitu kinaitwa maombi ya kuita nafsi. Maombi ya kuita nafsi. Watu wawili hawawezi kupita njia moja pasipo kupatana. Kwa hiyo unapomweka mtu kwenye njia yako, maana yake chochote kile ulichowahi kupatana na Mungu, yeye ndo atakuwa kwanza kukifanya. Chochote ulichowahi kumwomba Mungu, yeye ndo atakuwa kwanza kukitimiza. Chochote ulicho, yani mzigo wako wote umempa yeye, anaufanya. Ay. Amen. Gharama zako zote, maumivu yako umempa wewe ndo akufanya. Maana amekuja kwenye njia yako. Haukuenda kwenye njia yake, amekuja kwenye njia yako. Kwa sababu amekuja kwenye njia yako, maana yake nini? Anaenda kufanya yale yote ambayo ulikuwa unayataka. Karabosheketikaya. Sasa jambo la tatu, kuna kitu kinaitwa maombi ya kuita nafsi. Emsema maombi ya kuita nafsi. Haya ni maombi ya kusemesha nafsi ya mtu. Kama ukiwa unamjua ndio itakaa vizuri zaidi. Kama ukiwa unamjua. Ila sio mbaya hata kama ukiwa haumjui. Sometimes mtu wako wa baraka humjui. Lakini sometimes mtu wako wa baraka ukiwa unamjua itapendeza zaidi. Kwa nimekaa ule upande wa kufanya mtu wa baraka unamjua kwanza, ndio nauzungumzia. Ukiona unamjua, maana yake yule mtu wako wa baraka unaita nafsi yake, unaomba maombi ya kuita nafsi. Ukiona huyu mtu anao uwezo wa kunisaidia, huyu mtu anao uwezo wa kufanya hiki ninachokitaka, ni hitaji langu anao uwezo wa kulisolve, lakini anashindwa kusolve, ujue tatizo liko kwenye nafsi yake. Tatizo haliko pengine, tatizo liko kwenye nafsi. Ukiona huyu mtu hataki kufanya vile ninavyotaka mimi, huyu mtu hataki kuwa vile ninavyotaka mimi, hataki kuwa namna hii, hataki kuwa jinsi hii, kwa sababu hii jinsi na hii namna ndo anatoa baraka yangu kwangu, anatoa baraka yangu kwangu, baraka yeye kwake inatoka kwake inakuja kwangu, maana yeye ni wa baraka zangu. Ukiona hivyo anashindwa, maana yake nafsi ndio imekamatwa. Sasa unapoomba maombi ya nafsi, maana yake nafsi ile unaiweka huru, na kila ambacho alikuwa hataki kutoa lazima atoe. Ya. Hebu sema lazima watoe, lazima watoe, lazima watoe. Yes. Ndio watu wasema watoto waliomjua Mungu ni zaidi ya wachawi, ni zaidi ya waganga, ni zaidi ya washirikina. Wao wako juu ya falme na mamlaka na usultani. Amen. Okay. Sasa maombi ya kuita nafsi yakoje? Maombi ya kuita nafsi hapo katika namna tatu. Namna ya kwanza, nafsi yake unaifungamanisha na jina lako. Na nafsi yake unaifungamanisha na jina lako huku ukiitisha kwenye maisha yako. Kuna vitu vitatu, elewa. Maisha yake unaifungamanisha kwenye jina lako. I mean nafsi yake unaifungamanisha kwenye jina lako. Nafsi yake unaifungamanisha kwenye jina lako. Nafsi yake unaifungamanisha kwenye jina lako. Alafu unaitiisha kwenye maisha yako. Unaitiisha kwenye maisha yako. Unaitiisha kwenye maisha yako. Unasema hivi, nafsi ni lazima itii mamlaka ya Kristo. Nafsi ni lazima itii mamlaka ya Kristo kwenye namna ya kuitisha kwenye maisha yako.
Unasema nafsi ni lazima itii kwenye mamlaka ya Kristo. Unasema nafsi ni lazima itii kwenye mamlaka ya Kristo. Nafsi ni lazima itii kwenye mamlaka ya Kristo. Unasema ninamtiisha kwenye maisha yangu. Kwa hiyo unakamata nafsi yake, unaweka kwenye jina lako, unafungamanisha jina lako, afu unatisha kwenye maisha yako. Sasa inaweza vipi ikatishwa kwenye maisha yako? Inatishwa kwa namna ya kusema hivi, nafsi ni lazima itii mamlaka ya Kristo. Utarudia mara 7 maneno hayo. Nafsi ni lazima itii mamlaka ya Kristo. Nafsi ni lazima itii mamlaka ya Kristo. Nafsi ni lazima itii mamlaka mpaka mara 7. Alafu unaitiisha nayo inakuwa chini ya maisha yako. Karabasakatarabosia. Rababababababa. Rico ribado ze premando kurigidia. Ramando se karebodoze premando zokodia. Ekrama ekramonda vrahango duzamandria. Ezo yapoda keita rido zayakai. Ila wengi wanajua baada ya kuomba wanamsubiri Mungu eti afanye. No, Mungu afanyagi roho, yani baada ya wewe kuomba Mungu anaingia kimwili. Ay, my daughter. Mungu anaingia kimwili kabisa. Anaingia kimwili kabisa kwenye ulimwengu wa mwili kabisa. Akishaingia anaanza kuangalia, wewe muombaji umeomba ombi hili. Mungu anaanza kuangalia ni nani aliyeko duniani huko ambaye anaweza akabeba au anaweza akafanya ambacho huyu kaniomba mimi. Ni nani huyu aliyeko duniani ambaye amebeba baraka zangu? Na ndio maana tunasema kwamba mbingu zilipokaa kikao, tazama na tumtume mtu duniani aende akakomboe ulimwengu. Yesu akasema nitume mimi Bwana. Listen, listen. Aliposema nitume mimi Bwana, mbingu zikaingia kwenye hatua ya pili. Okay, utaenda kwa njia ya mwili, lakini ni nani atakaye kuzaa? Ni nani atakaye kuzaa? Mbingu zikamchagua Mariamu. Amen. Ni lazima uelewe. Kwa hiyo mbingu zilimchagua mtu akufiti. Kwa hiyo unaposimama kuomba, Mungu nifanyie, Mungu nitendee, Mungu anaangalia ni nani wa kufiti ndani ya maisha yako. Anaweza akafiti na akatoa kile unachotaka. Ila mara nyingi akili zetu zimekaa kwenye kuangalia Mungu nitendee, Mungu nifanyie, alafu unajua Mungu hajibuki kiroho. No, Mungu wetu sio wa kiroho, Mungu ni mwili pia 100%. Lazima uelewe kitu hiko. Okay, hebu andika kitu hiki. Yohana 5:5-9. Rabo shakarabosia. Yohana 5:5-9. Yohana 5:5-9. Harabo sheketia. Mungu akalete watu wa kufiti ndani ya maisha yako. Watu watakaofiti kwa asilimia zote upande wa uchumi wako, upande wa amani yako, upande wa kila eneo la maisha yako. Mungu wangu alete watu watakaoenda kufiti kweli kweli. Alete watu kulingana na saizi yako rohoni kweli kweli. Watu watakaokuwa faraja kweli kweli. Watu watakaokuwa baraka kweli kweli. Watu watakaokutia nguvu kweli kweli. Watu watakaoambatana na wewe kweli kweli. Watu wasio kuacha njiani kweli kweli. Watu watakaofika na wewe kwenye kusudi lako. Shout amen. Okay, Yohana 5:5. Twende katika kitabu hiki cha Yohana 5:5, nimalizie hapa. Yohana 5:5. Yohana 5:5. Twende Yohana 5:5. Yohana 5:5. Biblia inasema, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye alijua ya kuwa amekuwa aliyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu, mimi sina mtu. Hakujibu kingine, akasema mimi sina mtu. Hey, tunahitaji watu ndani ya maisha. Hakujibu kingine, akasema mimi sina mtu. Hapo tu inatosha, haina haja ya kuendelea mbele. Sikia, kulikuwa na kisima ambacho malaika alikuwa anashuka, sio kiroho, yani kimwili. That's why wakawa wanaelewa sasa maji ametibuliwa. Malaika walikuwa wanaona malaika Bwana anatibua, na sasa wa kwanza kuingia ndo aingie. Just imagine. Malaika alikuwa anashuka kutibua maji, na wa kwanza alikuwa anatakiwa apokee uponyaji sawa sawa na kila alichokuwa anakitaka. Hata akiingia kwenye yale maji yaliyotibuliwa anapokea muujiza wake.
Lakini kitu cha ajabu, licha ya kwamba malaika alikuwa anashuka kutibua maji, lakini wagonjwa bado walikuwepo. Kwa hiyo leo usishangae kuona watu hawaponi, watu hawafunguliwi. Usishangae kuona kuna watu ambao walikuwa wanamuona malaika ana kwa ana, yaani anashuka sasa kutibua, akiondoka tu mtu aende, lakini bado wagonjwa walikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaelewa watu walikuwa wana shida gani? Shida ya akili au ya nini? Yaani unaona malaika yupo. Amen. Wanashuka anatibua, sio kiroho. Maana mara nyingi tunajua ni kiroho, ni kimwili. Wanaona kabisa anashuka anatibua maji, afu anaondoka. Yule wa kwanza kufika pale anapokea la kwake. Lakini japo mbingu ziliweza kuruhusu malaika ashuke atibue, bado wagonjwa walikuwepo. Kuna huyu alikaa muda wa miaka 38, na katika muda wa miaka 38 kila siku malaika alikuwa anashuka kutibua, lakini bado hakupona, bado hakufunguliwa. Shida ni password iliweka kwenye mtu wa kwanza. Biblia inasema hivi, yule wa kwanza kushuka, yule wa kwanza kushuka baada ya malaika kutibua ndiye anayeponywa. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba wale watu wote wanaojiweka kipaumbele mbele za Mungu ni wa kwanza kukutana na Mungu.
Amen.
Huyu mtu malaika alikuwa anashuka kutibua, lakini muda wa miaka 38 pale pale alikaa, hakusubutu hata kwenda. Kwa nini hakusubutu? Hakukuwa na mtu wa kumpa support. Angekuwepo yule mtu, basi yule mtu angeweza kufanya kuwa wa kwanza, maana yake angeweza kupewa kipaumbele. Kiwango cha kujipa kipaumbele na Mungu ndicho kiwango cha Mungu kukupa kipaumbele juu ya mambo yako. Kiwango cha kujitanguliza kwa Mungu ndicho kiwango cha Mungu kukutanguliza wewe. Mungu anafanya kulingana na namna ulivyompa kipaumbele. Jifunze kuwa wa kwanza kwenye mambo yote ya Mungu. Ukijifunza kuwa wa kwanza kwenye mambo yote ya Mungu, Mungu anakuweka wa kwanza kwenye mambo yako. Wanaweza kaomba watu 100, wanaweza kaomba watu 1000, wanaweza kaomba watu milioni, lakini yule mtu ambaye amejifunza kuwa wa kwanza katika mambo ya Mungu, Mungu anamweka wa kwanza kwenye mambo yake. Kwa hiyo unashangaa katikati ya mamilioni wote wanasubiri mmoja kwanza ajibiwe. Amen. Wote wanasubiri mmoja atendewe, wote wanasubiri mmoja ajibiwe. Maana unapojiweka wa kwanza kwenye mambo ya Mungu, Mungu anakuweka wa kwanza kwenye mambo yako. Biblia inasema hivi, apendaye haba atavuna haba. Maana yake kiwango cha kutenda ndicho kiwango cha kutendewa. Kile unachomfanyia Mungu ndicho kile anachokufanyia wewe. Namna unavyomchukulia Mungu ndio namna anavyokuchukulia wewe. Namna unavyomthamini Mungu ndio namna Mungu anavyokuthamini wewe. Mungu wangu akusaidie. Mungu wangu akusaidie. Lakini kuna kitu cha ajabu huyu mtu anazungumza. Huyu mtu hakuzungumza hapa eti kwa nini umekaa hapa? Hakuzungumza kwa sababu mimi naumwa sana. Alijua mimi sio mgonjwa. Maanake nikiingia kwenye iko kisima mimi nafunguliwa. Hakuzungumza sababu nyingine, akasema sina mtu. Popote unapoona unakutana na obstacle, unakutana na vizuizi, unakutana na magumu, unakutana na mabaya, maana yake umekosa mtu. Amen. Mungu wangu akupe watu kwa jina la Yesu. Watu watakao kusapoti kweli kweli kwa damu ya Yesu. Akutoa kitu kingine, yani akutoa sababu nyingine ya kusema kwa sababu mimi nimepoza tena kwa muda mrefu. Hapana, akasema kwa sababu sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Maana yake yeye kwa akili zake anaamini nikiingia namuona Mungu huko, lakini kwa sababu nimekosa watu. Ukikosa watu utashindwa kumuona Mungu. Mshike jirani yako mkono, mwambie jirani, ukikosa watu utashindwa kumuona Mungu. Mwambie jirani, ukikosa watu utashindwa kuona mkono wa Mungu. Basi kuona mkono wa Mungu, kumuona Mungu, kutendewa ni kupata watu. Ndio maana kuna watu niliwajua kwa sababu ya watu. Haya ya. Na bado anamfurahia Mungu. Amen. Yes, kwa nini? Kwa sababu tunahitaji watu. Kwa hiyo unapoona kuna hali yoyote ile tofauti ambayo kwako unasema hiki kitu ni tofauti, ujue hiyo ni alama kwamba umekosa mtu.
Lakini pia hata wewe kunijua mimi, haya ya. Hatujajuana kwa bahati mbaya, tumejuana katika majira na nyakati sahihi. Maana kuna ile baraka yako iko ndani yangu na lazima ije juu yako kwa jina la Yesu. Amen. Kwa nini? Kwa sababu baraka inatajirisha. Msa baraka inatajirisha. Kwa unaweza ukaelewa kwa muda wa miaka 38 hakumuona Mungu kwa sababu alikosa mtu. Tunasema sio Yesu alimponya. Tusichukulie mfano wa Yesu alimponya kwa sababu hii ni elimu inayofahamika sana. Tuchukulie mtu wake alifika sahihi. Sema mtu wake sahihi alifika. Sema mtu wake sahihi alifika. Mtu wake sahihi alipofika alimnyanyua. Ayayayaya. Kuna mtu wako sahihi akifika anakunyanyua. Aleti story tena anakunyanyua. Aleti simulizi anakunyanyua. Nasema lazima abadilishe historia ya maisha yako. Amen. Alipokuja mtu wake sahihi akutaka kupiga naye story, akamwambia yeye, simama, jitwike godoro wako uende. Manake alimsimamisha. Na mimi leo ninakusimamisha kwa jina la Yesu. Nakusimamisha kwa jina la Yesu. Nakusimamisha kiroho na kimwili. Nakusimamisha kwenye maeneo yako yote. Hebu sema lazima, imekuwa lazima. Waweza kusimama, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Nimesimama kama mwana wa Mungu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Nimesimama kama mwana wa Mungu. Mungu wangu, Mungu wangu. Rapo zeketia. O rabazayakatirodia. Zeberebo jeketia. Jiunganishe na watu sahihi. Jiunganishe na watu sahihi. Mwambie Mungu, nipatie watu watakaokuja kunisimamisha tena. Nipatie watu watakaokuja kunitoa chini na kuniweka juu tena. Nipatie watu kwenye uchumi, nipatie watu kwenye afya, nipatie watu kwenye familia, nipatie watu kwenye maono, nipatie watu. Mungu, nipatie watu. Rapapapa. Rapapapa. O repoziaba. Karabatia. O rebababa. Karabazaya. Mwambie Mungu, nina uhaba wa watu sahihi. Niletee watu watakaojua nini majukumu yao ndani ya maisha yangu. Mwambie Mungu, niletee, niletee, niletee. Mwambie Mungu, niletee watu, niletee watu. Yakarabababa. Yakarabasaya. O rebosekedia. O rabasayamaya. Rekarabodia. Remakorebadia. Hangaramandozaya. O karabasaya. O rebasokodia. Ekerebosaya. O rebazokorimaya. Rebozekedia. O rababababa. Ekerebosakataya. Marokoramandozia. Ekerebosaya. O mamarandozia. Ekakapa. Ekorabaza. Ekorabadaya. Ekorebosia. Ekorepazaya. O rabosaya. O rapozaya. Watu watakaojua nini majukumu yao ndani ya maisha yetu. Watu watakaojua nini cha kufanya ndani ya maisha yetu. Watu watakaoiacha ile baraka iliyo juu yetu. Watu watakaoweka kile kilichowaleta ndani ya maisha yetu. O rabasayakaya. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Watu walio sahihi hawataondoka ndani ya maisha yangu. Na kama waliondoka ndani ya maisha yangu, sema ninawageuza warudi. Sema na kama waliondoka ninawageuza warudi. Sema warudi mara ya kwanza. Sema warudi mara ya pili. Sema warudi mara ya tatu. Sema amen. Sema